Hapo umesema Hidaya amejipanga kwa namna gani?
Au huyu mtoto Macho, au sio? Amtafute mtu wa kwanza kugundua supu na chapati mbili. Kama hawezi hilo, kesho kapigika. Imeisha hiyo.
Naam, kocha Kinditi huyo akisema Lucy Macho jiandae kumtafuta aliyegundua supu na chapati mbili, la sivyo kesho utaenda kuhadithia kwenu.
Musa Makuka Kasimu Mfaume.
Face off hiyo. Face off hiyo. Naam, akitaka kuzichapa hapa.
Kwa majina naitwa Hidaya Zaoro, natokea Kingston Gym kutokea Morogoro, napigana na Lucy Macho kutokea Dar es Salaam.
Bodaboda kuja naye.
Mashabiki zangu nawaahidi mchezo mzuri, tutacheza vizuri, sitawaangusha.
Kipigo kile pale pale sasa hivi naambiwa hivyo. Ni idadi ndogo sana.
Hii ni mechi yangu ya kwanza, lakini mpinzani wangu ana mechi kama 3 au 4, lakini namwahidi hata angepigana na mechi 10, mimi kwangu hapa yani hawezi kitu chochote. Nimejipanga, nimefanya mazoezi vizuri, nipo tayari kwa kupigana hata sasa hivi. Wana Morogoro watarajie mchezo mzuri na wanipokee. Yaani watarajie mchezo mzuri kwangu.
Nimwambie idadi imefanya
Uwaga mimi kiukweli napenda sana michezo. Napenda michezo na mabondia wengi wa kike wamenihamasisha.
tayari kabisa.
Napenda sana michezo. Na mimi nikasema ngoja niingie kwa sababu siogopi. Yaani wao wasishangae umbo, wasishangae umbo.
Siku hii ya leo kati ya Black Viba
Kesho waje kwa wingi, waje waangalie ngumi, waje waangalie mchezo wa masumbwi. Yaani waachane na swala la umbo kabisa, weke pembeni.
Seba Temba Abdalla Ino
Mimi mashabiki zangu naambiwa wasiwe na shida, kama wanavyonijua Lucy Macho nafahamika sana.
verify ama kuconfirm kile ambacho walikubaliana kwamba ndicho kimetimia.
Kwa hiyo wategemee mchezo mzuri, haina shida hiyo. Kaingia lazima apate akutane na moto.
Yes,
Vipi, hii ni fight yako ya ngapi tangu uanze kucheza mchezo?
Seba Temba kutokea chini ya kocha Power Ilanda Jeuri ya Tanzania,
Hii fight ya 7.
Vipi kuendana na uzoefu wako, naona mpinzani wako utampiga raundi ya ngapi?
ikiwa naye bega kwa bega kuhakikisha
Yaani raundi ya kwanza malizi.
kila kitu kinakwenda sawa siku hii ya leo.
Kitu gani kimekuvutia kucheza mchezo wa ngumi ukiwa kama mwanamke ndani ya mkoa?
Yes. Yes.
Napenda sana kucheza mchezo wa ngumi kwa sababu mara nyingi nakuwa busy mazoezini, umbea umbea sina, naepukana na vitu vingi na ndio maana nimeupenda mchezo huu.
On the side tuweze kushuhudia ama kusikiliza wanatuambia nini Watanzania na wana Morogoro.
Ni mzuri, napenda.
Abdalla, inakuwaje? Shwari. Kila kitu kimekwenda sawa.
Nawaeleza wasiogope, kama sisi weight zetu ndogo sana Tanzania wanaogopa kucheza.
Mchezo wa namna gani kesho tunakwenda nao?
Nawaambia ngumi ni mchezo mzuri afu ni kazi kama kazi nyingine.
Kipigo
Wafanye mazoezi ili tufanye kazi.
cha kuparalyze.
Una jumla ya mapambano mangapi?
Uone Watanzania roho mbaya, unataka usiendelee na ngumi.
Umeshinda mangapi? Umedraw mangapi? Umepoteza mangapi?
Nimeshinda mapambano 5, nimedraw 1.
Seba, umesikia huko?
Moja umepoteza dhidi ya nani?
Nje nimepiga 2 kwa pointi, ndani ya Tanzania nimepiga 2 KO na pointi 1.
Mchezo wa namna gani kesho unamwandalia ukilinganisha wewe ni mwenyeji, mzoefu, umekutana na mishale mingi, tunafahamu.
Lakini mpinzani wako amekuomba pale usikumbatie. Inaonekana kwamba alikuwa anafuatilia sana michezo yako, inaonekana moja kati ya mbinu zako ni kukumbatia.
Sina mchezo wa kukumbatia. Mimi mwenyewe vile vile sipendi kukumbatia. Najiamini. Sipendi kukumbatia.
Kwa raundi ya ngapi unamtoa?
Yaani ya kwanza tu lazima atoke.
Okay, una kipi cha kuambia wanawake wenzako kuhusiana na mchezo wa ngumi hapa ndani ya mkoa wa Morogoro kitakachoweza kuwapa hamasa ili na wao waweze kushiriki mchezo?
Unapokuja ndo unapopiga. Tupate face off hapo kati ya Seba Temba Abdalla Joba.
Mimi cha kuambia wasiogope, kwa maana wengi wanajua kwamba mchezo wa ngumi ni hatari, wanakufa.
Nawakumbusha tu kuna mtanange kati ya Black People na Black Viba pale pale Sabasaba siku hii ya leo.
Lakini hapana. Watakachokijua mchezo wa ngumi unahitajika akili nyingi. Ukiweka akili yako kwenye ngumi ni mchezo mzuri na ni kazi nzuri tofauti na kazi zingine.
Black People, Black Viba, baada ya tukio hili la kupima uzito.
Kwa hiyo mimi nawashauri wafanye tu mazoezi ili tuweze kufanya kazi. Mimi nawakaribisha wasiwe na hofu kwamba ngumi sijui mchezo mbaya mara nini ukorofi, hapana.
Pate mawili matatu kutoka kwa makocha kwanza.
Okay, kila mtu anafanya kitu kwa malengo na target yake kufikia malengo katika swala analolifanya.
Tuanze kwa Power Ilanda kwanza. Tunaona hapo unampandisha Seba Temba. Unadhani licha ya ukongo wake bado makali yapo ama panga lishakuwa dugi?
Nini lengo lako wewe na unatamani kuwa vipi baada ya kushiriki mchezo wa ngumi?
Mimi natamani sana nje ya nchi na ndani ya Tanzania niwe mtu mkubwa sana. Natamani sana na natamani yani niwe mchezaji bora Tanzania.
Ewe mzazi au mlezi uliopo mkoani Morogoro, usipate shida ni wapi utampeleka mtoto wako akapate malezi na makuzi yaliyo bora. Jibu pekee ni Kids Paradise Daycare. Tupo Kihonda kwa Mkomola, manispaa ya Morogoro. Kids Paradise Daycare yenye namba za usajili 68.
12.
Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi miaka 5, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 ya jioni, siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Tunatoa huduma za malezi ya kimakuzi, ya kimwili.
Na kiakili kutoka kwa walezi na walimu wenye sifa. Mtoto atapata uji na chakula cha mchana akiwa shuleni. Usafiri upo kwa wanaotoka mbali. Mtoto atafundishwa masomo ya awali kwa kutumia zana za kisasa na jumuishi pamoja na mbinu shirikishi zitakazomjengea mtoto wako umahiri wa kujitegemea. Mtoto akiwa Kids Paradise Daycare atapata elimu ya dini, michezo ya kisasa itakayomjenga kiakili na kimwili. Pia atapata fursa ya ziara mbalimbali za kimasomo zitakazomjenga mtoto kujifunza kwa vitendo. Kwa mawasiliano zaidi tufuatilie Facebook na Instagram kama Kids Paradise Daycare au piga simu namba 0757 88 96 12 au 0717 25 81 82. Karibu Kids Paradise Daycare kwa malezi bora na makuzi bora ya mtoto wako.